Baada ya kivumbi cha kisiasa kutulia na Wakenya wakijiandaa kwa uongozi mpya, mashirika ya umma yamejitokeza kutathmini shughuli nzima ya uchaguzi mkuu. Viongozi wa asasi mbalimbali za kijamii ikiwemo Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu zikionyesha kukerwa na mivutano inayoshuhudiwa kwenye tume ya IEBC baada ya makamishna wanne kujitenga na matokeo ya kura za urais.
The announcement of the results at the National Tallying Center left more questions than answers. It was done in the absence of the announcement of results from at least 28 constituencies, if not more. This was a significant proportion due to the multiple failures of the kits. The announcement also did not consider the numerous queries and comments of the party agents on the floor of the National Tallying Center. The number, potential impact and gravity of the concerns raised are therefore unknown. Most disturbingly are the concerns raised by the four commissioners about the results being incomplete and therefore unverified based on the questionable and faulty Form 34C.
Wanaharakati hao wameongeza kwamba mtafaruku huo unawaacha Wakenya na maswali chungu nzima kuhusu uadilifu wa tume ya IEBC, ikikumbukwa kwamba tume hiyo imekumbwa na utata baada ya kila uchaguzi.
The concerns and matters raised has dented the credibility of the process and of course the outcome. It is important and urgent that these issues be investigated thoroughly, further through an independent and transparent audit. Public officials must be subjected to greater scrutiny as they hold office in trust and on behalf of the citizens.
Aidha, wameonyesha imani kwamba taifa la Kenya limepiga hatua kubwa katika kukuza demokrasia na uadilifu katika uongozi, kama inavyoshuhudiwa na ongezeko la wanawake kwenye nyadhifa tofauti za uongozi.
I think for these elections we've seen a lot more women elected to competitive positions like the governor, unlike before. So I think that is a good step towards the realization of two-thirds gender rule in Kenya. We do acknowledge and appreciate the fact that, of course, a lot needs to be done.
Mashirika haya yanafanya kazi na jamii ili kuhakikisha haki za kila mmoja zimelindwa na kila mtu anaweza kutekeleza haki za kimsingi. Faith Ndeto, Undugu TV.